Jamaa alikuwa anasema kwamba ati mimi nimeua watu Kerio Valley, nimeua. Kama hiyo ndio advice president anapata, then the president has got no advice at all. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua wataweka bunduki au wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Natembeya kuweza kumrudishia Rais Ruto. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi kutokana na maneno ambayo Kimani Ichung'wah aliweza kumtupia Natembeya, Natembeya ameweza kurudisha maneno machafu zaidi na zaidi. Maneno ambayo ameweza kuyasema, kabla tuendelee, ni haya Natembeya.
Yule jamaa alikuwa anasema kwamba ati mimi nimeua watu Kerio Valley, nimeua. Kama hiyo ndio advice president anapata, then the president has got no advice at all. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua wataweka bunduki au wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu. If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu, it's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niliulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ameimplement hiyo to the letter because what used to lack in that in the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembeya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? Don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unayap, unaongea, unaongea mambo mingi ambayo haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa wakiuawa, unasema watoto hawakuwa kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? The serious people can do things seriously. Nao wale ambao walichukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo jamaa, Regional Commissioner wa Nairobi anatakana kuulizwa mambo ya kidnapping na mambo ya abduction. Ni kazi ya Regional Commissioner? Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais, mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sasa hivi.
Abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI." But anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley.
Na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa Regional Commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner actions murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana. Munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine. Not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu speaker wewe, wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda, unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, "Oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend." If Tim Wanyonyi is your friend,